Nikitumai utajiunga nami hadi tamati. Nafahamika kama Hajj Ramadhan na mwanahabari wetu wa ishara anajulikana kama Judith Mamuya. Tukianza taarifa zetu za leo ni kuwa chama cha wanasheria jijini Mombasa kimetishia kugoma wiki ijayo kulalamikia uhaba wa majaji na mahakimu. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Eric Nyongesa, wanasheria hao wamebaini kuwa watarejesha faili zote za usajili katika mahakama ili kuishinikiza serikali kujaza nafasi za majaji na mahakimu waliopata uhamisho. Aidha, wamedokeza kuwa watakusanya sahihi juma lijalo katika mahakama ya Mombasa zitakazotumika katika kuwasilisha malalamisho ya katika kamati ya bunge kuhusu haki. Itakumbukwa kuwa wanasheria hao walitoa ilani ya siku 14 kwa tume ya huduma za mahakama, yani JSC, sawia na Jaji Mkuu Willy Mutunga kumtaka aongeze idadi ya majaji katika mahakama hiyo ya Mombasa.
Today, the Chief Justice has demonstrated, as a public servant, a person that is supposed to act with impartiality and fairness, to disregard our legitimate grievances. As a person who understands, having been an activist, the pain of pursuing a legitimate claim, we expected that for the last 3 weeks, the Chief Justice, in honor of his onerous constitutional mandate, will have reached out to us as practitioners in Mombasa and offered a solution. Even if the solution could not have been instant, at least he will have been able to explain himself on the failures to replace our transferred judicial officers.
Na tukisalia katika kaunti ya Mombasa ni kuwa kuna haja ya wadau wa kibinafsi katika sekta ya afya kushirikiana na serikali ya kaunti ya Mombasa kutoa mafunzo kwa madaktari wa upasuaji wa moyo katika ukanda wa Pwani kama njia moja ya kukabiliana na idadi kubwa ya wagonjwa wa moyo nchini. Haya ni kwa mujibu wa mkuu wa idara ya upasuaji katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani, Daktari Peter Aseyo, akisema kuwa idadi ya madaktari wa upasuaji wa moyo nchini sawia na ukanda wa Pwani ni ndogo ikilinganishwa na wagonjwa wanaozuru hospitali haswa ile ya kitaifa ya Kenyatta jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Sofia Mwakio na taarifa kamili.
Daktari Sore ambaye ni daktari wa pekee katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani mwenye ujuzi wa kufanya upasuaji huo amesema ili kufanikisha hatua za upasuaji huo lazima kuwe na madaktari na wahudumu wenye ari ya kufanya kazi.
I want to say that cardiac services, whenever you have cardiac services in a hospital, other things automatically improve because there are so many equipments that are required, and these equipment are also used by other specialties. If you check our ICU, it is now an ICU that is up to date.
Wakati huo huo, Sore amesema kuwa hakuna madaktari wa kutosha wa kufanya upasuaji wa moyo katika kaunti ya Mombasa.
After doing this week, we are going to take some people for training so that as we go forward, within 5 years, we should be able to perform these procedures ourselves here without asking for any support.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho amesema hatua hiyo ya kuanzisha matibabu ya upasuaji wa moyo ni katika juhudi za kuhakikisha kuwa wakazi wa Mombasa na Kenya kwa jumla wanapata matibabu hayo kwa urahisi na kwa bei nafuu.
The cost is very small compared to what really would have been charged in a private hospital. And to make the point clear is that the training programs in different departments are ongoing. And really, like the way Dr. Sore has said, is that going forward, when these people have now realized that there is an opportunity in area of interest to them, they'll be able to come forward to take up the training.
Katika bajeti ya shilingi bilioni 10.9 ya serikali ya kaunti ya Mombasa ya mwaka 2015-2016, takriban shilingi milioni 300 zilitengewa sekta ya afya. Upasuaji wa moyo wa kwanza umefanyika hii leo katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani, kaunti ya Mombasa, kwa ushirikiano na madaktari kutoka hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta. Khadija Kavumbi mwenye umri wa miaka 22 ni mgonjwa wa kwanza kufanyiwa upasuaji huo katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani.
Nilikuwa nikitembea na kohoa, siwezi kufanya kazi. Ndio ikapimwa ikaambiwa na ugonjwa wa moyo.
Ni afueni kwa wagonjwa wa moyo katika kaunti hii, haswa ikizingatiwa kuwa sasa wagonjwa hao hawatalazimika kusafiri hadi jijini Nairobi au kusafiri katika mataifa mengine ikiwemo India ili waweze kupata matibabu. Ni upasuaji wa moyo wa kwanza unaofanyika katika kaunti ya Mombasa, huku takriban wagonjwa watano wakitarajiwa kufanyiwa upasuaji huo ndani ya wiki hii. Sofia Mwakio, Pwani TV, habari za Mwambao.
Na hebu sasa tuangazie kaunti ya Taita ambapo zaidi ya wakazi 1000 kutoka vijiji vya Ndara na Ndongu maeneo bunge la Voi wamelazimika kulala nje baada ya maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS kubomoa nyumba zao. Kulingana na wakazi hao, maafisa zaidi ya 30 wa GSU wakishirikiana na maafisa wa utawala pamoja na wale wa KWS waliwatoa katika makazi yao mapema asubuhi. Mwanahabari wetu Samson Mwasi na taarifa hiyo kwa kina.
Wakazi hao wamekuwa wakiishi katika eneo hilo kwa zaidi ya miaka 15 bila kupata agizo lolote la kuhama kutoka kwa shirika hilo na hivyo basi kujenga makazi yao. Sehemu hiyo ya ardhi imekuwa ikizozaniwa kati ya wakazi katika eneo hilo na shirika la huduma la wanyamapori nchini KWS, huku shirika hilo likisema kuwa linamiliki sehemu hiyo, huku jamii ya Wasagala ikisema kuwa ardhi hiyo ni yao.
Leo kuanzia saa 10 tumeanza kubomolewa nyumba zetu bila notisi, bila court order yoyote.
Wakati tunajenga hatukuambia tokeni hapa, na saa hii tunashangaa tukiambiwa hapa ni KWS ama Sagala, hatuelewi. Watu wanakuja usiku wanafunja nyumba, mtu iko nyumba yake na watoto wake anafurushwa nje.
Wakazi hao wameongeza kuwa jamii hiyo ya Wasagala imeungana na KWS kuwafurusha na kuharibu nyumba pamoja na vitu vyao. Hata hivyo, maafisa hao waliweza kutoroka baada ya wakazi hao waliojawa na ghadhabu kuanza kukabiliana nao.
Ya kwanza ya area hii walikuwa wapi? Kwani serikali ilikuwa imelala siku hiyo, sasa ndio waliamka. Mabati yenyewe wamerarua kama nguo. Wanatuvamia usiku, wakati hiyo walikuwa wapi? 1999 mpaka sasa hii walikuwa wapi?
Ngaa sana tangu juzi wiki iliyopita watu walikuja area hii. Wasagala walikuja area hii, wanasema hii ardhi ni yao. Nashindwa vijana wangu wamefukuzwa machungani kule mpaka nyumbani na mapanga. Na sijui ni shida gani. Niko hapa miaka 19 sasa inaingia wa 20 nikiwa area hii. Mimi nastahili kuwa mwenyeji hapa, sio mwenyeji? Mimi nimezaliwa hapa, watoto wangu wamezaliwa hapa. Nataka kuambia serikali, nataka tujue. Sisi simamiwa kila wakati hapa na mapanga na watoto wangu kufukuzwa kule porini na mapanga. Mimi najua niko kwangu kwa sababu niko Kenya. Hakuna mahali nitaenda. Hakuna mahali.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la KWS Tsavo Mashariki Robert O'Brien amekiri kuwepo kwa zoezi hilo, huku akisema kuwa wakazi hao walikuwa wamepewa agizo la kuondoka katika sehemu hiyo na kukaidi agizo hilo. Naibu kamishna wa kaunti ya Taita Taveta katika eneo la Voi Hamisi Shovigo ameongeza kuwa wakazi hao waliingia katika sehemu hiyo kinyume na sheria na kuwa hawafai kuishi katika eneo hilo kwani ni sehemu ya wanyamapori. Samson Mwasi, Pwani TV.
Naam, huku kaya katika kaunti ya Kilifi yakidaiwa kutumiwa na wahalifu katika kuendeleza mafunzo ya kivita, maafisa usalama katika kaunti hiyo sasa wamewataka wazee wa kaya hizo kushirikiana na idara ya polisi katika kuwafurusha wahalifu hao. Akiwahutubia wazee wa kaya katika afisi yake wakati wa kuanza kwa safari ya matembezi ya amani hadi kaunti ya Taita Taveta, kamishna wa Kilifi Joseph Keter amesema kuwa misitu ya kaya Chonyi, Jibana na Palakumi imekuwa ikitumiwa na wanachama wa MRC katika kuendeleza mafunzo ya kivita na kula kiapo. Oscar Ochieng na maelezo kamili.
Keter ameeleza kuwa wanachama hao kwa sasa wanaendelea kupanga uvamizi katika maeneo mbalimbali hapa mkoani Pwani, lakini akawaonya kuwa watakabiliwa vikali na maafisa wa polisi. Kamishna huyo hata hivyo amewaomba msamaha wazee hao wa kaya ambao walinaswa hapo juzi na maafisa wa polisi katika eneo la Mbuzi Wengi mjini Malindi wakati walipokuwa wakikusanyana ili kuanza matembezi hayo ya amani. Kulingana na kamishna huyo, maafisa wa polisi walichukua hatua hiyo baada ya vijikaratasi kuangushwa katika mji wa Malindi vikiwa na maandishi ya kutaka kutekeleza uhalifu.
Hata bila kuwaficha, Kuna wengine kutoka wiki iliyopita wameanza mazungumzo ambayo sio mzuri. Jana usiku, hata tunasema pole kwa yale ambayo ilitokea Malindi. Jana mkiwa Malindi, wengine walitupa makaratasi usiku kusema ya kwamba eti kuna wale ambao wanataka kujitenga. Sasa ile ndoto na ile fikra mbofu ya kusema eti mnataka kujitenga kwa Kenya inaonekana bado iko kwa wachache wengine ambao sio wazee wa kaya.
Hata hivyo, wazee hao wa kaya walilazimika kuwekwa kwenye seli za kituo cha polisi cha Malindi mpaka pale viongozi wa wazee hao wa makaya walipoingilia na kuachiliwa. Naye katibu wa makaya katika kaunti ya Kilifi, Joseph Mwarandu, ameeleza kuwa bado hajafahamu chanzo cha wazee hao kunaswa, kwani maafisa wa polisi wanawafahamu vyema.
Alipofika alfajiri kama saa 10, tukaona gari za polisi zimekuja na watu wakaambiwa waingie ndani ya gari. Sasa mimi nilipopigiwa simu nikatangulia polisi, nikakuta gari ya kwanza imefika na kukawa kuna safari kama tatu za watu kubebwa na kupelekwa pale polisi. Lakini la kushangaza ni kwamba hawakutuambia hawa watu wamefanya kosa gani. Mpaka sasa hatujajua kama ni kosa gani ambalo limewafanya polisi waje.
Wakati huo huo, Keter ameeleza kuwa kuna misikiti miwili ambayo inachunguzwa katika eneo la Rabai na Mambrui ambayo inadaiwa kuendeleza mafunzo ya itikadi kali. Kamishna huyo amewaonya watu wanaosafirisha pombe ya mnazi kwa pikipiki na kubeba visu na kuwalenga maafisa wa polisi kwamba maafisa hao watakabiliana nao. Matembezi hayo ya amani ya wazee hao yanalenga kuziunganisha jamii za pwani na watakuwa wakiwahutubia wananchi wa maeneo mbalimbali ya kaunti ya Taita Taveta.
Baya ameni koma za mikatili wamenza kumala kuhasa nazi hase. Ameni koma ya bimboro fungo kumala kuhasa na ihase. Kuko Taita.
Oscar Ochieng, Pwani TV.
Na tuna taarifa ya tanzia ambapo Pwani TV tunaomboleza kifo cha mhasibu wetu Pascal Kilei aliyefariki mapema leo asubuhi katika hospitali ya Aga Khan alikopelekwa baada ya kupata mshtuko wa moyo akiwa kazini. Sisi kama Pwani TV tunatoa rambirambi zetu za dhati kwa jamaa na marafiki wa mwenda zake Pascal Kilei. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Na mtazamaji, wacha sasa tupate pumziko fupi na tukikuletea methali ya leo.
Methali ya leo inaletwa kwako na Pwani TV. Bila usumbufu hui mtukufu. Bila usumbufu hui mtukufu. Maana ya methali hii: heshima au utukufu hauji pasi na kusumbuka au kutaabika.